Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru TGU, TLGU pamoja na Lugalo Golf Club kwa mwaliko kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo. Natoa shukrani hizo kwa sababu ninaamini wenye sifa za kuja kuwa wageni rasmi na kufunga hapa ni wengi sana, lakini upendeleo huo mmenipa mimi, nawashukuruni sana. Lakini nawashukuruni kwa sababu mmenipa upendeleo huo katika siku muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, siku ya kuzaliwa TANU. Na tukisema kuzaliwa TANU, Comrade Nape anaelewa zaidi. Lakini siku mahususi tuliyoitenga kwa ajili ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba. Muhimu zaidi, siku hii ya leo ni siku ya kimataifa ya Kiswahili. Umoja wa Mataifa umepitisha azimio tarehe 1 Julai na kuitangaza tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo mashindano haya, pamoja na kwamba tumefurahia golf leo, kwa namna moja au nyingine tumefurahia siku ya Kiswahili. Kwa sisi wa Tanzania, Waswahili, tunaongea Kiswahili kila siku, inawezekana tusijue thamani ya Kiswahili. Lakini waambie, Kiswahili ni lugha ya 3 kwa kuongelewa zaidi barani Afrika. Lugha ya 7 duniani. Inaongelewa zaidi na watu milioni 500. Kwa hiyo Kiswahili si jambo dogo kama sisi tunavyolichukulia. Kwa hiyo mashindano haya, pamoja na yote tuliyofurahia leo ya Lugalo Open, tumefurahia pia Kiswahili. Na ndio maana ilinifanya mimi nishindwe kuja kucheza kwa sababu ya heka heka za maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Sasa wote tunajua michezo inavyokuwa kwa kasi Tanzania. Michezo yote. Kienda kwenye football tunakuwa kwa kasi sana. Sasa hivi timu yetu ya taifa ya soka kushinda ugenini ni jambo la kawaida. Timu zetu za riadha kushinda ni jambo la kawaida. Timu ya ngumi, Semunyo yuko hapa anafahamu, kushinda ni jambo la kawaida. Timu ya gofu ya wanawake tunaiona inapeperusha bendera ya Tanzania juu kabisa. Hivyo ndivyo namna ambavyo michezo imekuwa. Kukua kwa michezo huko hakujaja tu kama vile mana imeshuka kutoka mbinguni, kwa sababu hata mana nayo Musa alipiga magoti akamwomba Mungu ndio ikashuka. Serikali ya awamu ya 6, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imewekeza kwa makusudi. Tumekwenda bungeni, tumepitisha sheria ya kwamba 5% ya fedha yote inayotokana na sports betting iende kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Fedha hiyo ndio imekuwa chachu ya kufanya vizuri katika michezo hivi sasa. Hata mara mwisho timu ya gofu ya wanawake ilinufaika na fedha hiyo walivyokuwa wanakwenda Kigali wakati ule, wakapata msaada kidogo. Msaada ule ni maamuzi ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mustakabali wa gofu Tanzania hauko kwetu sisi, Uko kwa vijana. Ndio maana wizara yenye dhamana ya michezo imepeleka wazo serikalini na wazo lile limekubalika kwamba kuanzia mwakani 2025 na kuendelea mchezo wa gofu utaingizwa katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Tutakapowekeza gofu kwa vijana wa shule ya msingi na shule za sekondari, ndivyo tutakapojihakikishia kuendelea kufanya vizuri leo, kesho na kesho kutwa. Nalisema hili hapa Lugalo kwa sababu nafahamu wadau muhimu ni wamiliki wa viwanja vya gofu. Kwa kushirikiana na TGU na TLGU na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hususan Baraza la Michezo Tanzania, tuhakikishe shule zilizo jirani tunatoa mafunzo kwa vijana. Lakini pia sisi kama wizara tunashirikiana na TGU na TLGU, tunataka mwezi wa 9 mwaka huu tuunde timu ya taifa ya vijana, na ili kuipata tutafanya mashindano matano. Shindano la kwanza litafanyika Zanzibar kwa ajili ya vijana tu. Shindano la pili litafanyika Dar es Salaam Lugalo kwa ajili ya vijana. Shindano la tatu litafanyika TPC Moshi kwa ajili ya vijana, na shindano la nne litafanyika Arusha Gymkhana kwa ajili ya vijana. La tano tutafanya Morogoro. Baada ya mashindano haya matano tutaunda timu ya taifa ya vijana ya wasichana na wavulana. TGU, TLGU kwa kushirikiana na serikali pamoja na golf clubs ambao vijana hao wanatoka, tutakuwa na wajibu wa kuilea hiyo timu, kuipa mafunzo hususani kila wakati wa likizo, ili vijana hao waende wakashiriki mechi za kimataifa na kutuletea sifa kubwa sana. Hatuna shortcut nyingine zaidi ya kuwekeza kwenye vijana. Sisi wengine sasa tunacheza gofu ili tupate appetite ya kula, lakini vijana wanacheza gofu ili wakashinde mashindano mbalimbali ya kimataifa. Serikali imeazimia kuhakikisha kila kiwanja cha gofu kilichopo kinaendelea kuwa kiwanja cha gofu, hakibadilishwi matumizi, na vile vile ambavyo vimetelekezwa serikali tunakwenda kuvichukua kupitia BMT. Tumeongea na chama cha golf, tayari tuko kwenye mpango wa kufufua na kuchukua uwanja wa Moshi. Tukitoka Moshi tunakwenda Njombe. Njombe kuna uwanja wa mashimo 9 pale, na tulijadili serikalini maeneo ya michezo, viwanja vya michezo zitapata hadhi kama hifadhi za taifa. Yaani ukitaka kubadilisha matumizi yake lazima upate kibali cha Mheshimiwa Rais. Lengo ni kulinda maeneo ya michezo. Sababu tumegundua mashuleni 70% ya viwanja vyote mashuleni vimejengwa madarasa. Matokeo yake shuleni hakuna viwanja sasa hivi. Kwa hiyo kwenye hili la kulinda viwanja vya golf na viwanja vingine ni muhimu sana sana, sote tulifanya kwa pamoja. Na kwenye hili niwashukuru sana TGU na TLGU. Wakishasikia maneno kidogo wanapiga taarifa. Tunashirikiana kuokoa hivi vitu. Tunatakiwa tuimarishe timu yetu ya taifa. Kwa wasichana au wanawake niwapongeze, timu ni nzuri. Akina Awa, akina Neema, akina Madina na wenzao wanapeperusha vizuri bendera ya taifa.
Hongereni sana. Sisi wanaume bado tunashinda shinda hapa, tunashindana shindana kwa mbwembwe hapa, lakini kimataifa bado. Tunatakiwa tuwe na mkakati wa kuunda timu nzuri ya taifa ya wanaume. Timu hizi mbili tuziweke kambi, tuwape walimu wazuri wa ndani na nje, afu baada ya hapo zikashindane kimataifa. Tunataka gofu itubebe wa Tanzania. Tumekusanyika hapa kwa juhudi binafsi za Lugalo Golf Club kuandaa hili shindano la leo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Lugalo Golf Club. Imekuwa ni klabu ambayo inazingatia sana ubora na viwango. Ukifika Lugalo Golf Club unahisi kwamba wewe kweli ni mcheza gofu. Kila kitu kinakuwa kipo kwenye viwango na ubora unayotakiwa. Hongereni sana sana Lugalo Golf Club, lakini hongereni zaidi kwa kuandaa hii Lugalo Open kwa mwaka 2024. Niwapongeze Vodacom kwa kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya, kwa kutuandalia sare nzuri sana ambazo tumependeza siku ya leo na siku nyingine mbili zilizopita, kwa kuandaa zawadi, kwa kutuletea hapa mtandao wa mawasiliano. Hongereni sana kwa kuunga mikono mchezo. Msiishie hapa tu, twende pia hata kwenye maeneo mengine, kwa sababu Wizara ya Michezo na Wizara ya Habari ni wizara pacha. Lakini mimi na mwenzangu Nape pia ni wacheza gofu wote, na siku zote ikitokea habari ya michezo, utamaduni na sanaa, kama mimi sipo, mtamwona Nape anawakilisha pale. Kwa hiyo mjue ile leseni ambayo anasema iko ameshikilia ofisini kwake, na mimi nashikilia nusu ya leseni hiyo. Kwa hiyo niwapongeze sana Vodacom kwa kujitolea kuboresha michezo. Juzi tulikuwa na nyinyi kwenye shughuli ya Simba, leo tuko hapa Lugalo. Niwaombe muongeze kitu kimoja kwa mwakani. Sasa hivi tunakwenda kidijitali na waziri wa dijitali ndo amekaa hapo jirani. Mwakani tunatamani kuona matokeo mubashara ya gofu, yani live score. Na ni rahisi tu, mnawaweka watu kwenye mashimo yote 18, mnaweka skrini kubwa sana hapa, washabiki wengine wanakaa hapa, kila kundi likifanya score zinatumwa, zina update hapo hapo, mnatupa live score hapa, kwa sababu nyinyi ni wataalamu wa teknolojia hii, hilo linawezekana. Na mkilifanya hilo, mtakuwa mmefungua njia katika sekta hiyo na kufanya mchezo wa gofu na mashindano ya gofu yawe bora zaidi. Matokeo hayo hayataishia hapa tu, yatakuwa live kwenye mitandao ya kijamii nchi nzima na dunia nzima. Na kwa kufanya hivyo, Vodacom itakuwa imetengeneza jukwaa la kuweza hata kuweka matangazo yake na habari nyingine kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa washindi wa gofu wa leo, nawapeni hongera sana. Mmepata zawadi hapa, lakini bado nawapa hongera kwa kucheza vizuri leo. Ushindi huo uwe chachu wa kuongeza mazoezi na kufanya vizuri zaidi. Nimemwona Nuru kashinda leo. Atakuwa ameshaondoka eh? Nuru upo? Ameshaondoka. Nuru inawezekana ile dami cheki amekimbia benki saizi, wakati benki zenyewe zimefungwa na ile ni dami tu.
Lakini tunampongeza kwa kuibuka kidedea katika mapro. Tunahitaji mapro wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Tunahitaji wa youth wafanye vizuri zaidi, lakini na wachezaji wengine wote wafanye vizuri zaidi. Nilikuwa naongea na Nape hapa. Kasema katika kumwenzi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo anailetea Tanzania, hasa sekta ya michezo, mimi na Nape tumependekeza kuwe na shindano la gofu ambalo litaitwa SGR. SGR tutacheza Dar es Salaam, tutapanda SGR tutakwenda kucheza Morogoro, tutapanda SGR tutakwenda kucheza Dodoma, na baadaye turudi Dar es Salaam na SGR. Itakuwa ni pati njia nzima. Tutaanza na shimo 0, tutamalizia shimo 19. Tunataka tumuonyeshe mama kwamba hii SGR ina faida kwa kila mtu, hata wacheza gofu wana faida kwa SGR. Sasa kwenye hii wa kwanza kuisikia hapa ni Vodacom. Najua Vodacom mmeisikia na mmeichukua na mko tayari kuhakikisha kwamba wazo hili linakwenda vizuri. Mdau wa pili tutaongea na waziri mwenzetu Profesa Mbarawa ili aambie wenye SGR hao waweze kushirikiana kutekeleza wazo hili. Naamini sisi wote hapa tutakuwa kwenye SGR na rafiki yangu Anita atakuwa mwenyeji wetu pale Morogoro. Naamini TGU na TLGU mmelichukua hilo, tutalifanyia kazi.